Ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kwa mara nyingine tena tupo hewani kwenye Dr. Kondo Online TV. Leo hebu tuangazie tukio hili ama matukio hayo ambayo yamejiri pale Middle East kwa kitendo cha Ukraine kushambulia meli za biashara ama ya mafuta whatever ya Iran katika bahari ya Caspian hivi majuzi. Kinaashiria nini na nini mustakabali wake sasa? Kwanza tuiangalie Ukraine. Ukraine ina tatizo tayari, ina tatizo kwa sababu sasa hivi inapambana na taifa kubwa Russia, ambalo sasa hivi Ukraine ameelemewa tu, ila sasa kwa sababu ya tabia ya yule kiongozi amekubali kutumika dhidi ya wananchi wake. Maafa amepata makubwa, hasara kubwa, destruction kubwa, lakini haelewi kwa sababu ana maslahi yake binafsi. Sasa huko tuache, lengo ni kuangalia hili tukio lenyewe, nini athari yake. Kwanza Ukraine inawezekana ina usongo kidogo na Iran. Ina usongo Iran kwa sababu wakati fulani alijipeleka peleka huyu Zelensky, kiongozi wa Ukraine, hata kuingia pale asaidie Marekani drones. Sasa kwa Marekani ukiangalia diplomatically anaona ile ni kama fedhea, ni kwamba kama kashindwa vita na alafu anakuja kusaidiwa, alafu unampa credit Ukraine ile alipiga chini moja chini taratibu. Alikuja pale kwa nguvu sana, mtaka kusaidia na teknolojia, kwa sababu anataka kulipa kisasi kile ambacho Muiran ameisaidia sana Urusi. Katika initial stage katika vita vyake na Ukraine ameisaidia sana, drone zake za Shahidi zilifanya kazi sana ya kuangamiza wa Ukraine. Tendo kile kwa Zelensky anaona kile lazima apate nafasi ya kulipa kisasi. Kwa hiyo alijitahidi kutaka kujiingiza pale, naona Trump hilo hakumpa nafasi. Aliona ile kwanza fedhea, lakini vile kumuinua mtu mwingine ambayo hata kama atashinda itaonekana yule bwana msaada wake umemsaidia. Unajua haingii akilini kwa mtu mwenye busara. Kwa hiyo ile naona alimpotezea. Sasa yule bwana anapenda kutafuta matukio. Utaona hata anavyoishambulia Urusi anapigwa kweli kweli na wananchi wake wanapata tabu sana na destruction kubwa ya kushambulia vituo vya mafuta na nini, ili ipatikane kwamba hoja kwamba hata zile silaha anazoomba anaposaidiwa na nchi za NATO kwamba anafanya kazi waliomtuma. Hiyo ndo huruka yake. Kwa hiyo ana matukio, mtu wa matukio tukio. Sasa ameona kwamba huku kakataliwa kwanza ile kupeleka drone zake kule, kamdharau dharau hivi. Akaona hapana, sasa ingie kwenye jambo ambalo linaweza kuleta mshtuko. Ndio juzi drone zake zikashambulia ile meli ya kiraia ya Iran katika hii bahari ya Caspian, ambayo hiyo unaona kwamba inamilikiwa na Irani na Urusi na nini, na ipo katika mazingira yao. Haimuhusu hii vita na hana faida nayo. Mimi naamini kwamba angekuwa mtu mwenye busara ahangaike na yale yanayempata kule, yanamtosha sana na makubwa sana. Kujiingiza kwingine ni kutaka kuipanua vita, kupanua ule mtanange, alafu kujionyesha ni kama malaya hivi anajipitisha pitisha. Na malaya sio kwamba unamsema anakuwa mwanamke tu, hata mwanaume anajipitisha pitisha ili yaonekane kwamba yupo naye na anaweza akatumika. Ni mtu aina hiyo, kama unasoma tukio lenyewe, kwa sababu ile tukio lenyewe halina impact kubwa sana, lakini lina doa. Na kitu gani kimefanyika? Huyu kiongozi wa Irani, mwenyekiti wa tume ya ulinzi na usalama ya bunge la Iran, Ibrahim Aziz, ametoa statement kali sana. Anasema kwa tabia ya Iran hatuwezi tukaacha jambo liende, lazima tulipe kisasi. Na Wairani wana tabia hiyo. Ukitazama hata mlolongo wote wa mapambano yake, anasema kabla kwamba hapa tulipa kisasi. Akisema anasema, anafanya. Kwa hiyo hapo panaweza pakatokea tukio lolote kwamba mlani nafikia Muirani anatafuta lengo lenye maslahi ambayo anaweza Ukraine akajisahau tu, akapitiwa. Sasa hilo litakuwa limezua jambo lingine, na pale ukigusa pale umegusa maslahi ya NATO, na NATO wanaweza kamtuma yule bwana achokoze pawe na visingio. Kwa hiyo kuna interpretation nyingi, kuna tafasiri nyingi pale. Unaweza kaliona ni tukio dogo, lakini lina sababu yake, kwa sababu yule Zelensky hafanyi jambo isipokuwa kutumwa. Yule ni kiongozi ambaye ni mcheza, sio siseme kwamba hawa wadania waigizaji, hapana, ni mwigizaji. Sasa profession yake ilikuwa mzuri sana kwenye kuigiza igiza kule, alikuwa mzuri sana. Lakini kuongoza nchi kama ile ya watu makini kidogo kuna shaka, kwa sababu utaona tu kwamba mwenendo wake, tabia zake, huruka zake na yale anayefanya hayalingani na mtu ama kiongozi ambaye anatetea watu wake na maslahi ya nchi yake. Ile nani Ukraine imevurugwa sana kwa sababu ya vitendo vya huyu kiongozi. Sasa hili jingine ambalo amelizua ndo questionable, lina maswali mengi, dhamira yake nini? Lakini tuone tu, haitachukua muda, tutapata majibu yake. Lakini ni yake ni kupanua wigo wa vita hivi na kujiingiza, na akijiingiza yeye, washirika wake wale watakuwa wamepata nafasi vile vile ya kupata hoja ya kujiingiza. Kwa hiyo hapa pana tafasiri. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kwa kweli unaweza kusema hakikupaswa kuwepo na hakina maslahi yoyote kwa Ukraine, hana lolote alilopata pale, lakini kutoa doa, lakini vile vile kule. Lakini lingine kama hilo halitoshi, utaona Mwingereza sasa, huyu kiongozi mpya Burnham, huyu waziri mkuu mpya huyu, baada ya kutoka yule mwenzake, ametoa statement moja ajabu sana, anasema kwamba yeye sasa anairuhusu Marekani itumie base zake. Hiyo ndio katika kupanua mlolongo huo. Sasa hii vita nasema ina maslahi mapana sana. Mapana katika nchi za kibeberu, nchi zote zimeungana. Usione hivi Marekani anapigana pale na nani ukaona hapana, nchi zote zipo nyuma kabisa. Kimya kimya, na mara nyingine ndo sasa hivi wanaibuka na statement kama hivi. Kwa hiyo tutegemea mambo mengi na tuombe Mungu kwamba patulie na busara zitumike, watu waingie kwenye majadiliano ili mambo hayo yaende yaishie kwa amani. Lakini kadri linavyokwenda ile jambo ni mtambuka, litachukua dimension, litachukua sura nyingi tu, na hatuwezi tukajua linaweza likaleta madhara makubwa kwa dunia nzima. Tayari uchumi wa dunia unapata matatizo kwa sababu ya kupanda kwa mafuta. Sasa huko mbeleni yakawa makubwa zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tusiangalie kwa wepesi wepesi ya matukio, hasa ya mawili ya sasa hivi, ile ya Zelensky kuishambulia meli ya kiraia ya Irani katika bandari ya Caspian, haimuhusu, lakini na bado unaona kabisa military, economic, vyovyote vya aspect zote hana benefit yoyote, lakini kwa huruka yake na tabia yake, kwa sababu anatafuta matukio, ni kama wasanii wanatafuta matukio alafu baadaye yale matukio hata kama ya kubuni yaonekane kwamba impe kiki. Yeye anatafuta kiki yule. Sasa kule anapigwa, hujamaliza, upambane na yale ambayo yanakusaidia, unakwenda kupambana na jambo ambalo halina benefit. Lakini statement ya huyu kiongozi wa bunge wa Iran lina Bwana Ibrahim Aziz linaleta ukali. Ni statement kali kidogo, inaonyesha kwamba Irani ina dhamira kulipa kisasi, na Irani ikisema inatekeleza. Sasa hiki kisasi na impact itakayotokea na reaction kwa washirika, ndio maana hapa nasema, je, huyu bwana hayupo behind yake, nyuma yake hawapo hawa ndugu za nani, wasaidizi wake wakubwa hawa wanajiita majina mengi, washirika wa namna gani sijui, nchi za magharibi, Marekani, nani, Uingereza, Ujerumani, Poland sijui, Ufaransa, na kadhalika na nchi zote. Sasa yeye hawakumtuma huyu, kwa sababu mara nyingi anatumwa. Mara anatumwa, anatumika tu mara nyingi, ndio maana anafanya fanya hivi, hata kupiga piga Urusi, kupiga vituo vya mafuta, anatumwa na hana uwezo. Hana uwezo kwa sababu jeshi lake halina uwezo. Kwanza halina silaha yenyewe pale ndani yake. Anazungumzia drone tu. Sasa drone sio silaha inaweza kuexhaust kupigana convention war ile. Haiwezekani. Drone ni sehemu ya silaha. Sio kama kubwa sana ikatia, ina mchango wake kwa sababu ina lakini Yule anasaidiwa kwa kiasi cha 99% na nchi za magharibi, kwa sababu ndio vita yao ile ya Ukraine na nani, vita yao wale. Yule ni proxy tu. Huu ndio ukweli wenyewe, ushahidi wote upo na hana kauli yote, kwa sababu hata wanajeshi wake hawezi akawalipa, hana hela. Wanajeshi wale wanaokufa hana hela, na bajeti yake utasikia mabilioni ya fedha. Na nchi za magharibi zimefilisika, zipo katika uchumi mgumu kwa sababu ya vile vita, kwa sababu ndio vina hifadhi ile vita. Ukraine hana uwezo. Sasa hiki kitendo kingine cha kwenda kuchepuka kwenda kwenye kutafuta tena umaarufu mwingine kwa kuipiga Irani. Sasa hii inaleta maswali mengi. Nini hasa dhamira yake? Na nini mustakabali wake? Nini athari yake? Kupanua wigo wa vita. Halafu baadaye unaona statement nyingine inatoka kwa huyu kiongozi wa Uingereza, Burnham, waziri mkuu huyu mpya huyu aliyoteuliwa. Anasema sasa sisi tupo tayari kuiruhusu, ni provocation. Kwamba inawezekana wanachocheana watu, wewe sema hiki fanya hiki, alafu baadaye itakuwa hivi, baadaye sio vita vinapangwa hivyo. Usifikiri kwamba vinakuja tu kama ajali, hapana. Kila hatua inapangwa. Kama mzee kazidiwa sasa lazima utaona watu au hizi taifa za mataifa ya NATO yanaingia. Lakini yakiingia haya ujue tayari ni vita vya dunia vya tatu. Na nafikiri katika kipindi hicho tena za Mrusi, Mchina hawezi akakubali. Kwa sababu pale pana jambo lingine. Na ndio maana wanajaribu kurefrain. Kwa sababu pale tipu kidogo tu unaingia kwenye vita vya tatu vya dunia. Maana usifikiri, na hiyo itatuhusu wote. Na ndio maana tunajaribu kuizungumzia sana, kuizungumzia kusudi watu wafikiri, wasilale tu wakafikiri kwamba sisi hatutahusika. Vita vya tatu tutahusika, tena tutahusika vibaya sana. Tutatumiwa si kama mapota kubeba mizigo yao wakubwa hawa, kama walivyofanya katika vita vingine vyote. Wana tabia haya ya kutudharau. Kwanza wameshatugawagawa tu. Kuna nchi zingine hapa zina bezi zao. Sasa nchi kama zile unafikiri zitakuwaje? Na sisi wenyewe tunaweza hata tukapigana wenyewe kwa wenyewe. Watu wale ni watu ili kuhalalisha kwamba ile vita viwe na impact kubwa, lakini baadaye mengine unaweza kurudi tena hata ukatugawa tena tukawa makoloni tena. Maana vita vikibadilika vita badala yake kubwa sana. Sisi kama alivyosema yule Donald Trump kwamba tunatakiwa tena kutawaliwa. Ile statement nafikiri ya kijinga, yule sio mlevi. Ni dhamira yao wale. Kwamba inaweza kafika mahala, kwa mfano kama Mrusi akiondoka, Mchina ashindwe, tunatawaliwa sisi kama kuku. Atudanganye, hamna ujanja wote hapa, ujanja wote tunafanya kwa sababu mataifa haya. Ndio maana mwalimu alisema mataifa haya yanapopigana kweli nyasi inaumia, lakini akifanya mapenzi nyasi zitaumia zaidi. Kwa hiyo niseme kwamba hapo ndo tunapoweza kuiona vita hii na umuhimu gani kwetu, kuielezea, kuelimisha, kwa sababu tunahusika. Dunia ni kijiji. Asanteni sana kwa kutazama, na tuendelee kuunga mkono channel yetu ya Dr. Kondo Online TV.